Baada ya stori nyingi na maneno mengi mtandaoni, Diamond Platnumz ameamua kuja front kabisa na kuweka sawa mambo baada ya kutoa onyo kali kwa watu wote ambao wanajifanya wasemaji wa maisha yake au wasemaji wa career yake ambao hajawaagiza yeye, lakini wanajifanya kwamba maneno mengine wanayoongea ni kutoka kwake. Sasa Diamond Platnumz amekuja na onyo kali kwa watu wote ambao wanajifanya kwamba ni wasemaji wake kwa sababu wapo labda karibu naye au hawapo karibu naye. Kupitia Insta story ya Diamond Platnumz aliandika hivi: Onyo, sijateua yoyote kuwa msemaji wa career ama maisha yangu, hivyo lolote litalozungumzwa na yoyote kuhusu mimi, aidha na aliye karibu nami ama asiye karibu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Nitapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu, nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa mwingine, then huo utakuwa ni ujinga wako na usilaumu matokeo yake. Haya ni maneno ambayo Diamond Platnumz ameshare kupitia Insta story yake kuonyesha kwamba maneno mengi ambayo yanazungumzwa na watu wa karibu yake au wasio karibu yake yanaweza yakawa sio maneno mazuri au ya kuleta taharuki mtandaoni. Sasa watu wasiamini kwa sababu hana msemaji yeyote wa career yake ama maisha yake. Kwa hiyo watachokiamini ni kile ambacho Diamond Platnumz atakizungumza mwenyewe na sio mtu mwingine, au hajamuagiza mtu yeyote kumuongelea yeye. Kwa hiyo mtu akitaka amini jambo kutoka kwa mtu yeyote ambaye sio Diamond Platnumz ambalo linamhusu Diamond, basi atakuwa haja fanya maamuzi sahihi, kwa sababu anakuwa anaamini kitu ambacho hakijatoka kwa muhusika. Hili linakuja baada ya uvumi ambao unaendelea mtandaoni kuhusiana na Baba Levo kuongea kwamba Mbosso hajaonyesha heshima kwa Diamond Platnumz baada ya ngoma ya Power kufanya vizuri, kwa sababu Diamond amehusika kwa asilimia kubwa sana kwenye wimbo huo, lakini pia na maneno mengi ambayo huwaga yanaongelea mtandaoni. Sasa Diamond naona kama amefikia stage ambayo amechoka maneno kuwa mengi, kwa hiyo ameamua kuweka wazi mambo ambayo huwaga yanaendelea mtandaoni. Sometimes yanakuwa ni sio yeye ndiye ambaye anahusika au anataka mambo hayo yaongeleke, but watu tu wanaamua kufanya hivyo kwa sababu labda ya kupata attention za watu au mambo mengine. Una maoni gani kuhusiana na taarifa hii ya Diamond Platnumz? Unaweza ka drop hapo comment yako, lakini pia usahau kusubscribe Dems Media. Mimi ni Abdul Juma the Monster.